Nipe ngoma kiasi, nipe ngoma kiasi, nipe ngoma.
Oi! Oi! Oi!
Harambee!
Wetu kwa amani na mapenzi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Wangapi wanasema gari zipite, zipite? Haya, tupatie nafasi waweze kutoa gari hapo ili wananchi wapate nafasi.
Tumetoka mbali sana, tumempata Rashidi.
Wape nafasi, wape nafasi. Haya, gari zitoke, gari zitoke. Mwisho. Toa hizo gari. Iondoke, gari ya mwisho iondoke, alafu wale wako mbali sasa wanaweza karibia hapo. Hizo gari tatu za
Mumeona wageni wetu.
Mkono ya Eugene. Mumemuona? Wapi mkono wake? Haya, haya, sasa nadhani tunaweza anza mkutano wetu, si namna hiyo? Na sisi ni watu wa amani, hatupendi vurugu, kwa hivyo tufanye mkutano wetu kwa amani. Watu wenye mabango tafadhali wekeni chini sasa, si namna hiyo? Tafadhali, please, please, naomba muweke mabango chini tafadhali. Lazima niwapange, si namna hiyo? Si namna hiyo? Haya, mabango chini, mabango chini, mabango chini. Sasa vijana mtulie, si nyinyi ndio jeshi yangu? Si nyinyi ndio jeshi yangu? Si tuko poa? Tukimaliza tukutane nyuma ya tent. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Muko tayari? Muko kadi? Haya basi, sasa naona tuanze na maombi kidogo.
Aya, tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Twakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ya Allah, peke yako ndio tunayekuabudu na wewe peke yako ndio tunayekuomba msaada. Ya Allah, twakuomba tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowapa baraka zako, njia ya wale uliowapa neema zako. Twakuomba ya Allah usituongoze katika njia ya wale waliopotea, usituongoze katika njia ya wale uliowakasirikia. Ya Allah, twakuomba kwa jina lako la Assalam, jina la amani, twaomba mkutano huu uwe mkutano wa amani. Ya Allah, twakuomba wabariki viongozi wetu Kenya hii, akianza kukomboa na gavana wetu wa Mombasa Mohamed Ali, atukomboe Mombasa. Ya Allah, twakuomba viongozi wetu hawa wote washikane waweze kutukomboa kama Wakenya. Ya Allah, twakuomba tupatie kiongozi ambaye atatuokoa sisi Kenya na atatuondoa katika lindi la ufisadi. Ya Allah, twaapa kutoka kwako, kiongozi yoyote atakayetoka hapa na kuenda kivyake atakuwa ametusaliti kama Wakenya, na twakuomba Mwenyezi Mungu mlani kiongozi huyo, kwa sababu Wakenya tumechoka. Ya Allah, Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Justin Muturi, Martha Karua, Fred Matiang'i, ya Allah, viongozi hawa washikanishe waende kutuokoa Kenya. Allahumma alif baina qulubina, twakuomba Mwenyezi Mungu ziunganishe nyoyo zetu, wa aslihi dhata bainina, na dhidi yetu, wahadina subula salama, na utuongoze sisi katika njia ya amani. Twakuomba ya Allah ututoe katika giza utupeleke katika mwangaza, wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, na utuepushe na machafu yale tunayoyajua na yale tusiyoyajua. Ya Allah, twakuomba kwa wakati huu na muda huu, jalia William Ruto Kasongo asubuhi na mapema aende zake nyumbani, tuwe Kenya tumeitawala. Ya Allah, amin, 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 walhamdulillahi rabbil alamin.
Hiyo dua imefika, si ndio? Haya, sasa mimi naomba tuweze kufanya mkutano kwa amani. Mimi nataka kusema hivi kabla sijaita viongozi wa taifa hawa. Tumekuja hapa na hii si mara ya kwanza. Tulikuja hapa mwaka wa 2022. Tukakuja hapa tukawaomba kura katika ile njia bottom up. Si mnakumbuka hivyo? Tukapiga hesabu tukasema hii serikali itakuwa ni serikali ya kutetea wananchi. Na mimi nimepotea kwa mwaka moja unusu kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana, nikalazwa hospitali, nikafanyiwa upasuaji mara tatu. Lakini niliporudi nimepata nchi imebakwa. Niliporudi nilipata watu wananyongwa na kuuawa. Niliporudi napata vijana wanapigwa risasi mguu. Niliporudi Napata ile mambo tuliambiwa bottom up imegeuzwa imekuwa top up. Mumeipata hiyo? Ati bottom up imekuwa bottom up imekuwa ile tuliambiwa pesa mfukoni. Tulidhani hii pesa itafika kwa mtu wa bodaboda, mama wa soko, vijana. Badala ya pesa kufika mfukoni, tunaona vijana wameshikwa na wamama wameshikwa miguu, wameinuliwa, suruali inatingizwa, ile shilingi ya mwisho inatoka. Si namna hiyo? Sasa mimi nauliza, ninaweza kukaa hapo mahali watu wanauawa, mahali wananchi wanateswa, gharama ya maisha imekuwa juu? Sasa nimerudi katika hii kiwanja, hii kiwanja ambayo tuliwarai na kuwabembeleza. Nimerudi hapa kuwaambia tulifanya makosa, mtusamehe, lakini sasa hatutarudia makosa. Si namna hiyo? Si kuna kuomba msamaha, alafu sasa tusonge mbele. Ndio maana nimekuja na hawa mandugu zetu, yale ambayo tulifanya tukuje tuyarekebishe pamoja. Hapa Mombasa ndiyo gateway ya kuingia ukanda wa pwani, na hapa Mombasa tumepata shida ya kutosha. Si namna hiyo? Si mumeumia hapa Mombasa? Ule gavana wenyu Kaimati anafanya kazi? Anafanya kazi. Mvua ikinyesha hakuna drainage. Hospitali ya Makadara mambo imeharibika, hakuna dawa. Ukienda kupigwa picha unaambiwa uende kwa hospitali yao. Si namna hiyo? Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sasa mimi nakuja hapa kuambia Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepona, lakini si sana, lakini nashukuru. Na mimi sasa nataka kusema, mimi Mohamed Ali Jicho Pevu ndio nitaanzisha vita vya tatu vya kukomboa Mombasa. Si namna hiyo? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Basi sasa sisi tumesema, na nyinyi watu munisikize vizuri tafadhali. Hii Mombasa sio mali ya familia moja. Si namna hiyo? Mimi nauliza, kwani Mgiriama hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Mjaluo hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Kikuyu hawezi kuwa governor? Mkisii hawezi kuwa governor? Mmasai hawezi kuwa spika wa bunge? Hii kabila ingine yote kwani haipewi nafasi? Safari hii tuseme ni one, one. Na mimi nikiongea niambiwa mimi ni mkabila. Mimi ni mkabila.
Hello.
Mombasa yao. Hapa kuna makabila, si ndio? Kama mimi ni mkabila, kabila yangu ni moja. Mnataka kujua kabila yangu? Kabila yangu ni Kenya. Kabila yangu ni Kenya. Na sasa sisi lazima tushikane. Juzi walikuwa wanaandika vijana kazi hapa katika bandari. Katika watu 629, 629 people, watoto wetu wa Mombasa hata hawafiki 100. Kazi zote zimepeanwa nje. Alafu tunaunda chama ya pwani, tunashikana kama viongozi. Mushikane ndio mfanye nini? Muibie wananchi? Mimi nauliza, hawa viongozi wote si mnawajua? Si Katerina alikuwa governor? Si alikuwa governor term mbili? Si Katerina alikuwa mbunge? Si Katerina alikuwa waziri msaidizi? Na sasa ni waziri. Si ni huyo huyo alikuwa anatuambia mimi nifanye kazi na William Ruto, eti nishike mkokoteni mimi, kwani mimi ni mjinga nifanye kazi na mwizi? Anafanya kazi afanyi? Anafanyishwa kazi afanyishwi? Tena yeye ndio anapewa wheelbarrow ya takataka asukume huko State House. Si namna hiyo? Mimi nataka kuambia hawa viongozi wote, mumedhulumu watu wa Mombasa. Mumewadhalilisha. Mvua ikinyesha, saa hii Mombasa Waters imepigwa mnada. Mombasa Waters iliyokuwa ikipokea wa World Bank sasa imepewa Wizara ya Maji Nairobi. Mombasa Water is being controlled from Nairobi. Alafu hao watu wanatengeza pesa kwa mwezi 6, wana renew contract kila siku. Mimi nauliza nyinyi, mko na maji safi? Mko na maji safi? Mko na maji safi?
Huyo ni gavana wa Kaimati. Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Nimepeleka yeye kotini. Ameweza kufanya biashara haramu, tenda ya shilingi bilioni 17. Bilioni 17 ati anafanya tenda ya kuzoa taka hapa Mombasa. Na hiyo tenda amepatia kampuni moja ya Ghana. Hiyo kampuni iko na mtoto wa jamaa fulani hapa. Tunamaliza kwenda kotini na yeye, alafu tukuje kwa wananchi tuwaambie ni nini wanafanya. Mombasa County inapata shilingi bilioni 16.5, 16.5 billion ya kuweza kusukuma hii Mombasa County kwa mwaka. Wewe na akili zako timamu unaenda kupeana tenda ya takataka ya shilingi bilioni 17. Alafu munaanza kukata shilingi 500 kwa wananchi. Mimi nataka kuahidi ile kesi iko kotini, inakuja mwezi wa 5, tutahakikisha pesa yenyu haiendi popote. Si namna hiyo? Si nyinyi mnaniona? Si mnaona hii mwili yangu? Si mnaona mimi ni slim? Si mnaona? Lakini ni chuma ni nini? Chuma ya reli. Mimi nauliza, iko dhambi mimi nikienda hapo juu nitoe hao wakora nilete huduma hapa chini? Iko dhambi? Mnasema niende juu? Niende juu? Tutwange hao? Tufagie? Nikisema harambee unasema fagia. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Joho! Abu Joho! Gavana Kaimati! Za kulevya, wakora wote, waji wote, harambee! Harambee! Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Tembea kabisa na kuweza kuungana na nyinyi. Mijikenda hoye! Jeshi yangu, jeshi yangu tutulie. Jeshi yangu tutulie. Ujumbe wangu mwisho kabla niite viongozi ni kwa jamii. Tumefanya mkutano na viongozi wa Mijikenda. Tumesema 39%, hiyo ndio asilimia kubwa zaidi. Mijikenda wote ni milioni 2 takriban 600. Tu namna hiyo. Safari hii kabila yote haitakaa nje kukula, tutafinyana hapo ndani tukule sisi wote. Kwa serikali hii ambayo haijielewi, yote mnaofanyia watu, hii dhulma yote mnafanyia watu ya chenyu kimotoni, si namna hiyo? Mwambia Kasongo na watu wake wae, mawaziri wote wae, wabunge wote wasaliti wae, MCA wote hawajielewi wae. Na wakikuja hapa, mimi nasikia wanakuja Jumatatu. Wakikuja hapa, tafadhali mkwende kwa mkutano yao, mkule pesa yao. Si namna hiyo? Mtakula hamutakula? Mtakula hamtakula? Na kuna wengine wako na akili haieleweki. Kazi yao ni kuita wamama, tia pakiti ya unga na mkate na soda. Mtakula hiyo mkate na soda, hamtakula? Lakini kura mpigie handsome boy. Mumeipata hiyo? Mumeipata? Kura mpigie nani? Mpigie. Sasa namuita Kinaipa Stephen Kalonzo Musyoka.
Alo.
Hey, hey, hey. Tononoka hoye! Tononoka hoye! Mombasa hoye! Changamwe hoye! Kisauni hoye! Nyali hoye! Mvita hoye! Basi leo ni leo. Tumerudi Tononoka. Tononoka tumerudi.
Mimi mwenyewe ninajua nimekuja Tononoka mara nyingi. Naomba mtulie vijana, tuko na habari muhimu zaidi. Nimekuja hapa mara nyingi, mara nyingi zaidi na ndugu alilala Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mara nyingi, na leo tumerudi bila yeye, na kwa sababu uwanja huu ni wa kihistoria, na waomba tutoe kofia tumuenzi huyu ndugu ambaye amelala kwa ukombozi wa kidemokrasia yetu. Dakika moja tumuenzi Joey. Joey. Sasa wale wanaojigamba kina Mr. William Ruto kusema wao ati ni marafiki wa Raila Odinga, kama kuna na ambaye aliumia pamoja na Raila Amolo Odinga ni Kalonzo, si Kalonzo? Mara 10, miaka 15 tukasimama pamoja na ndugu Raila, na yeye amelala na Mungu amlaze. Sasa kwa mazishi ya Raila akatamka William Ruto akasema hatakubali ODM isambaratiki. Tunavyozungumza ameisambaratisha ama hajaisambaratisha? Kwa hivyo mimi kando na Mama Ida Odinga, na mnakumbuka tulimeenda kule sisi tukampelekea zawadi kidogo Mama Ida kumwambia pole kule, tukamwenzi Raila Odinga. Ilikuwa ni makusudi kujua kwamba tuna maumivu kwa sababu ile ajenda ya kuleta true democracy kwa nchi yetu ilikuwa imekatizwa, lakini ya Mungu ni mengi. Mama Ida, mtoto wake Mheshimiwa dada yake Raila ambaye ni County Women Rep wa Kisumu, Mama Ruth, najua hao familia hiyo walielewa kabisa makusudio na nia ya ndugu yetu Raila Odinga. Ukitoka kwa hiyo familia wa kujua mambo ya Raila ni Kalonzo Musyoka. Ile ajenda ya Raila hii, na Raila alikuwa amesema wazi huo ushirikiano wao kwa unakamilika mwaka ujao. Haikuwa ati yeye ataketi tena, ati Ruto aendelee kipindi kingine. La, nataka nikiongea tupete kwa mfano vile ndugu yangu Raila alizungumza kwa birthday party ya ndugu yake mkubwa Dr. Oburu, ambaye mimi nimemshauri Dr. Oburu, kama unapenda ndugu yako na yale makusudio ya kuweka nchi hii iwe a true democracy, basi wewe fuata vile Raila alisema. Usikubali ODM isambaratishwe na Ruto. Sijui kama hiyo clip iko tayari. Vile alizungumza ndugu Raila, yalikuwa ni mambo ya mwisho aliyozungumzia tukiwa kule Bondo. Do you have that clip? Kama uko nayo, mlikuwa mnaicheza tukija jiani. Akijiandaa, acha niseme hii, mkiwa tayari mnijulishe. Watu akidhani Raila akipumzika, wale mtu watatu kuelewa, by the way, na ni Raila, mtu watatu alikuwa ni Secretary General wa ODM ambaye ni kijana Sifuna. Huyo familia Sifuna wanajua mafikira ya Raila. Kwa hivyo ODM hapa pamoja na Wiper tulishirikiana miaka yote hiyo. Have you got the clip? Kama uko naye ni Okay.
Tulikuwa naye pamoja kutoka wakati ile ya KANU.
Sikiza hiyo, huyo ni Raila Odinga.
Tukaingia pamoja kwa NARC, tukaenda naye pamoja kwa ODM. Tumesimama naye pamoja mara mbili, tumesimama naye pamoja, tukipigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Yeye amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi, alibaki na sisi. Jamaa ana moyo, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye ni mtu mwaminifu, anataka kutugawanya sisi. Kalonzo si baba atasimama, nani atasimama? Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi, tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.
Thank you. Thank you. Tononoka hoye! Na ndugu huyo alale vyema. Sasa tuko hapa Tononoka kuendeza hiyo ajenda ya ukombozi. Sasa Bwana Ruto alikuwa akidhani Ruto, rafiki yangu Raila akilala yeye ni yeye tu na Kalonzo, basi hajui vile Raila alimwambia, unadhani unajua, hujui. Mungu mwenyewe, Mungu si Athumani, akamtoa ndugu mwingine Riggy G, akatoka ndugu mwingine alikuwa mkuu wa sheria Bwana JB Muturi, ndugu yangu Eugene Wamalwa akatunga na sisi hivi majuzi Mheshimiwa Fred Matiang'i, Okengo Matiang'i brother. Kwa safari hii ni ukombozi. Tumesema wazi, wewe Bwana Ruto ulisema vijana wapigwe risasi kwa miguu, na vijana makosa yao ilikuwa ni nini? Chupa ya maji, bendera ya Kenya na simu iPhone, simu smartphone. Ukasema watoto wako ambao wewe ni kama baba wa nchi, ukipatiwa mamlaka ya kuongoza nchi, wewe ni baba wa watoto. Baba gani anaweza kutoka watoto wapigwe risasi miguu? Sasa wanasema sasa huyu jamaa akikubaliwa aende muhula wa pili, watapigwa wapi watoto? Sema wapigwe kichwa. Hey. Sasa watoto wakasema watachukua kura na washukuru hadi saa hii. Ule muhula wa kwanza alikuwa akidhani Gen Z watajitokeza. Hivi tukizungumza saa hii milioni 2 tayari imeingia ya kura mpya. Tuwapigie makofi watoto wetu. Hiyo peke yake milioni 2 ikiongoza ile wazazi wao. Bwana Ruto, umeenda nyumbani na tunajua wewe una nia moja, hutaki, unasema hata ukishindwa utakaa hapo Ikulu. Tunataka tukukumbushe, angalia yale yalifanyika nchi ya Sri Lanka.
Angalia ile ilifanyika majuzi Bangladesh. Wewe ukikatalia huko na unajua umeapa kutii amri ya Kenya, wananchi watakuja wakutoe mwenyewe. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema lazima demokrasia idumu Kenya hii? Ya mwisho unasema wale walipigwa risasi watalipwa ridhaa kwa familia zao hata milioni 3. Hata hizo pesa hazijatolewa. Tunasema Bwana Ruto, milioni 3 haiwezi kulinganishwa na uhai wa kijana wa Kenya ambaye ameuawa akiwa miaka 20, miaka 19. The whole future was before them. Kwa hivyo huwezi kugharamia maisha mtoto ameuawa ati alipwe milioni 3. Wakenya sio mbuzi ya kuuzwa na milioni 2, milioni 3. Kwanza sema, toa taarifa, uombe msamaha kwa nchi nzima, kwa sababu wewe ulikeuka sheria ya katiba kusema the first responsibility of any president ni kulinda maisha na mali ya watu wa Kenya. Hiyo kakeuka. Kwa hivyo basi, usipoomba msamaha, Wakenya hawa vijana wa vizazi hawa hawawezi wewe kamwe kusahau. Asante sana. Thank you. Thank you. Ili nikamilishe niwete wenzangu hapa. Pwani gateway ya uchumi wa Kenya hii. Bara. Aibu kubwa ile tumeona Bwana Ruto, badala ya kuwa kampuni ilikuwa inaongozwa na hata usahihi wekezaji kutoka Amerika walikuwa wanataka kuweka 8 lanes, yani mistari barabara 8 kutoka Nairobi hadi kutoka Mombasa hadi Nairobi, lakini kwa sababu ufisadi unataka bado upatiwe sehemu yako na wale wengine watu yako. Sasa hiyo imecheleweshwa, na tuna nia yako ni kuchelewesha mpaka utoe hiyo kandarasi uweke wale ambao unataka. Kwa hivyo Mombasa, Mombasa, nyinyi mko tayari kukomboa nchi yenu kutoka kwa ufisadi? Yaani project yetu nasema hatuna agenda. Agenda muhimu zaidi ni kuhakikisha mji wa Mombasa ambao ndio ufunguo wa uchumi wa Kenya utapatiwa kipaumbele kwa serikali ijayo. Na hapa kutakuwa na gavana ambaye ni mwadilifu kisheria na ambaye hahusiki kwa mambo ya ufisadi. Bwana Jicho Pevu aliitwa Jicho Pevu kwa sababu ya kuangazia waovu, kwa sababu ya kuangazia wale ambao walikuwa wanaibia mali wananchi wa Kenya. Na sisi hapa tumekuja kupendekeza sisi wana Wiper Patriotic Front. Nataka mkumbuke hata Bwana Shahbal alikuwa amemshinda Joho 2013. Ni kweli si kweli? Alikuwa na tikiti gani huyo Shahbal? Alikuwa na Wiper, akamshinda Joho, ikienda hivi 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 hivi. Sasa hatuwezi kuchelewa forever. Tunataka ukombozi uanze hapa Mombasa. Mtu kujiita sultan ni kukumbusha sisi enzi ile, enzi ile, enzi ile, ati mtu anaija sultan wakati wa Said Barghash, Said Sei, tunajua historia. Sasa huwezi kuwa sultan. Watu wa Mombasa wanataka kiongozi ambaye atawatumikia vilivyo, na sisi tutampendekeza. Tukitoka hapa twende mbele. Mimi namwekelea mkono kama kiongozi wa Wiper Patriotic Front huyu kijana yetu, the handsome boy, Jicho Pevu, Jicho Pevu, Jicho Pevu. Ngoja nikupate.
Wewe misomisondo.
Pevu. Na nauliza wenzangu waje tumwekelee mkono vile vile. Kujeni tushike huyu kijana.
Chui.
Hapo sasa nina furaha kuwatangazia Wa enzi ya jamii moja hapa Mombasa amekalia wengine kima uadilifu na ukakamavu, kijana jichopevu ambaye anajua hawezi kuwa mfisadi. Kwa hivyo mkitoka hapa muwe na roho safi. Na ndio tumeona vijana watatu pale walijaribu kutuleta hapa kupitia pale Mwembe Tayari. Nawaonea huruma sana. Unajua sultani akikufa lazima atupe miguu, sio? Ikutupa tu. Anapokufa nyani kila tawi huteleza. Kwa hivyo mjue tumeanza safari ya ukombozi wa Kenya. Nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Unaona hata DP, tuchanganye DCP, naona kofia za DCP na za Wiper tutoe na kupeperusha. Ukombozi umeanza Kenya, ukombozi umeanza hapo Mombasa, ukombozi, ukombozi. Kwa hivyo nikisema harambee, mtanipa one term? Unajua mwenye kusikiliza ground ako hapa, mwenye kusikiliza ground ako hapa. Nyinyi watu wa Mombasa mwasemaje? Ati mwasemaje? Hebu weka kidole, Ruto akija huko Jumatatu ajue kuna chake. Basi nitamkaribisha ndugu yangu kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Huyu Joho alikuwa anasema ati Riggy G asifike Mombasa. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake, si hapa ni Mombasa. Riggy G amefika hajafika? Mimi si mnajua ni mtu ya DCP. Kazi ya DCP ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Si kila mtu afanye kazi yake, kila mtu ya Riggy G ni kusikiza ground, si ndio? Watu ya Tononoka hapa munasemaje? Ati munasemaje? Mombasa munasemaje? Wangapi wanasema one? Bas, wacha nione kama mko. Tukisema harambee ni one term na kuinua kidole moja juu. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya pwani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si maneno ndio hayo? Si maneno ndio hayo? Wacha nione kama mko na habari vile maneno. Watu ya Mombasa, aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani sema vijana? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora baadaye? Nani amehangaisha wapwani? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tuko tumefika hapa pwani na tunasema tukifukuza Kasongo tuko na mpango ya kutosha ya kusaidia wapwani. Jambo la kwanza, wale ambao ni squatters katika pwani, wale hawana makao, miaka 62 tangu tupate uhuru, Wanaishi kama wanyama, hawaishi kama Wakenya wengine. Sisi tukipata nafasi ya kuongoza, tutatafuta pesa tununue mashamba ipatiwe watu ya pwani waishi heshima kama Wakenya wengine. Harambee! Hapa pwani, Mwenyezi Mungu kwa huruma zake alipatia wapwani zawadi, samaki ya kutosha katika bahari ya Hindi, katika Indian Ocean imejaa samaki. Kule ingine wauze, watajirike, wakae kama Wakenya wengine. Harambee! Mambo ya korosho, tulikuwa na factory ya korosho ya kusaidia watu ya pwani. Hiyo factory ikakufa. Hii serikali iko imekataa kufufua hiyo factory. Lazima serikali mpya tufufue factory ya korosho, ndio wakulima wa pwani wapate pahali ya kuuza korosho. Vile vile factory ya Ramisi ya sukari ambayo ilikuwa inasaidia hapa pwani, lazima tuishughulikie. Juu ya hayo, watu ya pwani wameumizwa na madawa ya kulevya, mihadarati imeumiza watoto wetu. Lazima serikali mpya iweke kikomo uuzaji wa mihadarati, madawa ya kulevya, tuokoe watoto wetu wakuwe kama watoto wengine wa Kenya. Na ile jambo la kushangaza ni kwamba mwenye kuuza madawa ya kulevya anaketi katika baraza la mawaziri pamoja na William Ruto, anauza madawa ya kulevya ya kusumbua watu ya pwani. Tukitoka hapo, hii bandari ni zawadi mlipewa na Mwenyezi Mungu. Watoto wa pwani hawapati ajira katika bandari. Huyu William Ruto ameleta mtu ya jamii yake anaitwa kama yeye William Ruto, amechukua kazi yote, ile nafasi ya kazi amepeleka kwao, amenyima nafasi vijana wetu katika Mombasa, katika pwani. Serikali yetu mpya itapatia wapwani nafasi ya mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa pamoja na wakurugenzi, ndio washughulikie vijana hapa pwani. Tumekubaliana biashara yote pwani hizi biashara ya pwani ikatakatwa sehemu kidogo, ipatiwe wafanyi biashara wa hapa pwani, hata hao wasaidike, ndio tuweze kuendelea. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wetu? Harambee! Mtatupatia nafasi. Na hapa Mombasa, muokoe Mombasa. Nyinyi mnakaa kama watumwa, ati familia moja ndio inaamua nani atakuwa gavana, familia moja nani atakuwa seneta, familia moja nani atakuwa mbunge, familia moja nani atakuwa MCA. Familia hiyo ndio inaamua nani atafanya biashara katika bandari, nani atafanya biashara Mombasa. Watu ya pwani, muko na nafasi ya kujikomboa, mchague gavana wenu, sio wa kuambiwa na familia moja. Mpatie nafasi Mohamed Ali Jicho Pevu akuwe gavana wa Mombasa. Harambee! Nikimalizia, mimi nikiwa Mkenya ninajua mambo ya marehemu Raila Odinga, na tumenyamaza siku mingi na hatuwezi nyamaza tena. Tutoboe tusitoboe? Tunataka kuuliza, wiki 3 kabla Raila hajaaga, director wake wa communication anaitwa Dennis Onyango aliandika barua akasema ati kuna watu wanataka Raila akufe. Alijuaje Raila atakufa? Alikuwa anatayarisha Wakenya kwa kifo ya Raila na njia gani? How did Dennis Onyango know that Raila Odinga would die? Because hakuna Mkenya alikuwa anajua Raila ni mgonjwa. Huyu Dennis Onyango ndio aliandika barua ati viongozi ya upinzani ati wanaombea Raila mabaya ati akufe. How come wewe Dennis Onyango ulikuwa na habari ya kwamba Raila atakufa? Habari imetufikia ni kwamba huyu Raila Odinga alilazwa katika Nairobi Hospital, na hao madaktari wa Nairobi Hospital akiwemo daktari wake Profesa Olunya wakasema Raila asisafiri, akae hapa Kenya atibiwe polepole.
Asiingie ndege, asiende ng'ambo. Ilikuwaje serikali iliamua kumtoa Raila kumpeleka India? Wale madaktari wa Nairobi Hospital wakakataa. Madaktari wa Nairobi West Hospital ambaye ni ya William Ruto ndio waliingia ndege, mtu anaitwa Jayesh, wakapeleka Raila India na hakurudi. Tunauliza serikali, kama madaktari wa Nairobi Hospital walisema Raila asisafiri, kwa nini mlitafuta madaktari ya Nairobi West Hospital ambaye si daktari ya Raila wakaenda naye ng'ambo na Raila hakurudi? Tunataka kuuliza sheria ya kifo, ukikufa nje ya hospitali lazima ufanyiwe postmortem. Huyu Raila Odinga hakukufa kwa hospitali. Kwa nini wa leo postmortem haijafanywa ijulikane nini ilimuua Raila Odinga? Tunataka kuuliza swali, hii will ya Raila Odinga ya kuzikwa within 72 hours, familia walisema hawajui. Wewe William Ruto si wa familia ya Raila Odinga, ilikuwaje wewe unajua mambo ya will ya Raila Odinga na wewe si memba wa familia? Kwa hivyo, kwa sababu iko masuala tata, iko maswali mingi, tunataka kuuliza kuwe na public inquest na iongozwe na watu ya Scotland Yard ama wale FBI, ichunguzwe kikamilifu ni nini ilimuua hayati Raila Amolo Odinga, ndio Wakenya wajue kuendelea mbele. Harambee! Harambee! Mtashikilia huyu jicho pevu? Mohamed Ali anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi wanasema jicho pevu, jicho pevu, jicho pevu, jicho pevu? Harambee! Wacha nimkaribishe our cousin. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimefurahi sana kutembelea makuzo. Nyinyi ni watu wetu, tupendane, tukae pamoja, si ndio? Nataka tumkaribishe kuzo wetu kutoka Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Wirinde mama wetu ngenenda bandu usaba. Yanza wirinde mama wetu ngenenda bandu batama. Yanza uninde na.
Tononoka hoye! Mombasa harambee! Tononoka harambee! Hebu nione watu wa one term, one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Ninyi ni watu wa one term, muko kadi kuwa one term kupeleka William Ruto nyumbani, lazima tuwe na nini? Lazima tuwe na nini? Mombasa mko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione wale mko kadi hapa, nione ay, ay, ay. Basi leo tuko hapa Mombasa tukiwa kwa safari ya ukombozi, na twataka tuambie watu wa Mombasa, watu wa pwani nzima, kwa historia ya Kenya hakuna ukombozi umefanyika taifa letu bila watu wa pwani. Ukombozi wa kwanza tukikomboa nchi hii kutoka kwa mkoloni mbeberu, pwani walitupa kiongozi shupavu Ronald Ngala na timu yake, wakaungana na rafiki yake Masinde Muliro kutoka kule kwetu na Jomo Kenyatta na kina Jaramogi wakakomboa nchi hii. Uhuru wa pili tukitoa KANU mamlakani, tena tulirudi Mombasa hapa tukiwa na kina Jaramogi, kina Matiba, kina Rubia, Martin Shikuku, mukatupa kina Bamarizi kutoka hapa, mukatupa Profesa Rashid Mzee, kina Karisa Maitha wa pwani, tukatembea nao tukamtoa Moi, tukaunda serikali ya NARC. Mnakumbuka? Tuko hapa leo kuwaomba wa pwani tushikane tena, Tuanze safari ya kutoa serikali ya William Ruto one, one, one. Mko tayari jamani? Kwa nini tunasema one term? Sababu huyu jamaa alikuja hapa Pwani akawaambia yeye ni mtoto wa single mother, mnakumbuka? Akasema yeye ni hustler, ni mtu wa chini, ati Uhuru hajawahi lala njaa, ndio anajua shida zenu. Aliwaahidi wana bodaboda atawainua awatoe chini awapeleke wapi? Up. Mama mboga awatoe chini awapeleke wapi? Up. Watu wa mkokoteni. Hivi sasa tunavyoongea, kuna yule ambaye aliwekwa kwa wilibaro akapelekwa hapo kweli? Kuna yeyote ameinuliwa hapo Mombasa? Akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nani bwana. Kumbe pesa zote kupitia ushuru wake zimeingia mfuko wa Zakayo. Ama vijana hapo mna pesa mfukoni? Si vijana wamejaa ngori kama vijana wa Nairobi, kama vijana wa Kisumu, aende asiende? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Hilo ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo, na sisi tulikuja uwanja huu mwisho, vile Kalonzo amewambia, tukiwa na baba Raila Amolo Odinga. Watu wa Pwani mlipenda Raila sababu alikuwa mtetezi wa wanyonge. Baba alikuwa mkombozi, aliyekuwa kwa ukombozi wa pili, Jaramogi akawa ukombozi wa kwanza. So leo tuwaambie hivi, tangu baba age dunia, wale walikuwa naye pwani hii wote wamemezwa na Kasongo. Nani atamtetea huyu mnyonge wa pwani? Nani atatetea watu wa Mombasa na watu wa Kilifi na kule Kisauni? Leo tuko hapa kuambia watu wa pwani, you are not alone. Wale tulitembea na baba tuko hapa. Kalonzo Musyoka alitembea na baba miaka 15 wako hapa. Wale aliyetembea na Raila na Wamala kijana niko hapa. Tuko na timu kubwa, tunataka tuambie wa pwani tutembee pamoja. Mko tayari jamani? Jamani, mko tayari tutembee pamoja? Tulete mabadiliko. Na sisi tunasema vile Moi alikuwa anasema, siasa mbaya, maisha mbaya. Sera mbaya, maisha mbaya. Ni sera mbaya za Ruto. Sisi tukiwa na baba tulikuwa tumeahidi hivi ya kwamba ile NHIF tungeendeleza ile sera nzuri ya Uhuru ya kulinda mama wetu wakizaa wanazaa bure. Wewe bodaboda ukiwa hapa, bibi yako akienda kujifungua, unaambiwa ati anapasuliwa C-section 15,000, uko nayo mfukoni kweli? Twataka turudi kwa sera nzuri ile tulikuwa nayo. Mwanamke akizaa hapa pwani, serikali igharamie huo mzigo, uondolewe mtu wa pwani. Sawa sawa? Muko tayari tulinde kina mama wetu, tulinde kina dada zetu? Tulikuwa na sera ya Edu Afya. Mtoto wako akigonjeka shuleni, mzazi unapigiwa simu, unaambiwa mtoto alikuwa mgonjwa kidogo, ameshughulikiwa, ako sawa. Sasa huyu jamaa alikuja akatoa Linda Mama, akatoa Linda wanafunzi wenu, akaleta kitu inaitwa sha she shi sho. Hiyo inafanya kazi? SHA inafanya hapa kweli? Ukienda Pwani General Hospital inafanya kweli? Rekebisho. We are the alternative government and we have alternative policies in the health sector. Tunataka turudishe NHIF that is reform, turudishe Linda Mama na Edu Afya, tulinde watu wetu wa pwani. Sawa sawa. Sekta ya elimu aleta mfumo mpya wa higher education funding system. Hiyo sera watoto wenu sasa wana shida kuingia chuo kikuu hapa. Sisi tunataka, because this team has the right policy to review in the education sector, tulinde. Sisi pia tumesema hapa pwani kuna hii blue economy. Hii Mungu amewabariki bahari Hindi hii, kuna utajiri wa ajabu. Pwani hii kuna madini ya ajabu. Kuna mlima hapa, Mlima Hills, iko kitu inaitwa niobium. Ukiwa na simu yako, hiyo ndio kitu inatengeza ile smartphone. Iko rare earth minerals hapa kwenu pwani, lakini kuna mtu mnyakuzi Anaitwa Rap Mashamba. Akiona shamba hapa pwani ambie kuna madini, anataka kunyakua. Sasa anataka kunyakua Mrima Hills. Kule kwetu amesikia kuna dhahabu Kakamega, amekuja kunyakua. Sisi na Malala tumemfukuza, tumemwambia ondoka wewe, wachana dhahabu yetu. Ukienda kule Migori, amesikia kuna dhahabu Migori, ameenda kunyakua huko. Ukienda Turkana kuna mafuta, ana kampuni yake ya Gulf, ameenda kunyakua mafuta ya Waturkana. Sisi tunauliza watu wa pwani, huyu jamaa ilitakiwa afanyie kazi, awainue walio chini muende juu. Sasa ndiye amewafinya. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Huyu wanasema muungwana ni utu bwana. Huyu jamaa hana utu. Vitu yote anataka kunyakua, sio tu Mrima Hills na dhahabu. Hii refinery yenu imeenda. Kenya Pipeline inatoa mafuta hapa kwenu hadi Uganda imeenda. Hata ile pesa M-Pesa yenu, si kuna vijana mnatumia M-Pesa hapa? Wewe unajua Ruto anataka kunyakua hata M-Pesa ile kwa simu yako wewe. This man mkimuongeza hata siku moja, hata nyakua tu, Ruto anaenda kufuliza Kenya. Not an extra day. Ruto must, Kasongo must. Mko tayari tupeleke nyumbani? Hata hapa Mombasa bado kuna shida ya maji. Mimi nilikuwa waziri wa maji. Tulikuwa tumesema tuwaletee maji kutoka Mzima pale Taita Taveta. Tulisema tujenge damu ya Mwache pale Kwale, tuwamalizie shida ya maji hapa Mombasa, nikiwa waziri wa maji. Mikakati hiyo yote amewachana nayo. Kazi yake sasa anatafuta kunyakua kila kitu. KPA anataka kunyakua. Lamu ya port amelenga macho pale. Sisi tumesema huyu jamaa not an extra day, Ruto must. Mwisho, hizi taxes alizoongeza, sisi na baba tulifanya maandamano 2023, tukamwambia punguza ushuru kwa mafuta. Yeye alidouble VAT kutoka 8% hadi 16%. Kalonzo akatuongoza tukaenda mazungumzo Bomas, alikataa kutoa ushuru, akakataa kutoa hata shilingi moja. Vijana wetu Gen Z wakajitokeza wakauawa. Azimio vijana wetu 75 waliuawa. Hapa Mombasa vijana waliuawa, hawakuuawa. Ndio sababu tumesema Bwana Ruto, ile umetoa hiyo kupunguza VAT sasa is a little too late. Lazima ufanye haki kwa vijana ulioua wewe wakipinga ushuru wako, sawa sawa. Na hatusemi tu pesa, haki, askari wote walioua wawekwe wapi? Ndani. Mko tayari aende nyumbani huyu jamaa? Mko tayari? Nataka niwaletee yule aliyekuwa Attorney General anayejua ukora wote ambao Ruto alifanya kuwapora ninyi watu wa Kenya, na yeye anaitwa JB Muturi. Nataka nimlete aliyekuwa speaker aweze kuwasalimu, sawa sawa. Hii team, watu wa Kongowea, watu wa Tononoka, niwaibie siri. Hii team tumeleta hapa ambao wameongelesha ni Vice President na Deputy President. Mimi nimekuwa waziri wa maji, mipango yote pwani hii ya kumaliza shida ya maji niko nayo. Mimi nimekuwa waziri wa ulinzi, usalama wa area hii kutoka Lamu, kutoka Vanga hadi Kiunga tunajua. Huyu jamaa amesimamia bunge letu la Kenya. Hii ni serikali iko ready from day one. Mkitoa Ruto tunaingia na kuwafanyia kazi. Sasa asante, Mungu awabariki.
Tononoka hoye! Tononoka hoye! Sasa tumezungumza mambo mazito sana. Vijana tafadhalini, mambo ambayo tumeyazungumza hapa ndiyo yale saa zingine mkimsikiliza William Ruto akisema hakuna sera, lakini wakati tunamkosoa William Ruto kumwambia kulikuwa na Linda Mama, tunamuonyesha kwamba sisi tukichukua hatamu za uongozi tutarudisha hiyo Linda Mama. Sijui William Ruto huwa anaelewa mambo namna gani. Wakati tunasema hakuna capitation inatumwa kwa shule, huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ashakuwa waziri wa elimu. Dr. Fred Matiang'i ashakuwa waziri wa elimu. Wakati tunalalamika kwamba pesa haifiki kwa shule, wazazi wanaumia, inamaanisha kwamba sisi tukichukua hatamu za uongozi tutarudisha tu, hiyo pesa itaingiza kwa shule. Wakati tunasema kulikuwa na Endu Afya, yani mtoto wako akiwa shule ameenda anasomea kule Nyeri, anasomea kule Kakamega, awe mgonjwa, kama anapelekwa hospitali, wewe mzazi haitishwi pesa, mtoto analipiwa na serikali kule. Hiyo ndiyo Endu Afya ile Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka. Wakati tunakosoa Ruto kwa kuleta hii kitu yake mnyama anaita SHA, ni kumaanisha hiyo sisi tukichukua hatamu za uongozi tutarudishia Mkenya. Kwa hivyo ndio sababu tunasema William Ruto umeshindwa na kazi. Lakini mimi wacha nizungumze mambo ambayo inahusu hii Mombasa, hii pwani yetu. Niseme hapa mwezi ujao, mwezi wa tano, mwezi ujao wa tano, kutakuwa na kongamano linaitwa Africa France Summit. Lakini mimi nataka wacha nimuongeleshe ule rais wa kule France. Nimuelezee hivi: you have been chased from West Africa, from the Sahel region. What is it that you are bringing to Kenya? We cannot agree to have a special naval agreement with you because we know what you do, what you have done in West Africa. And in Kenya, our people must have the final say about what agreements we are going to have with foreign countries. Hatuwezi kubali tukuwe na mkataba ambao ati askari wa France wakija hapa wafanye makosa waue Mkenya, ati hawezi shikwa, hawezi pelekwa kotini Kenya. Hiyo ndio ile ukora Ruto ameenda kufanya pale France, na ndio sababu amekimbiza pale bungeni that defense cooperation agreement between Kenya and France. And we want to caution France, and especially its president, he's coming here next month, that those kind of agreements, we will not implement them because they are not, they have been given, they have been being entered into without full public participation of the Kenyan people, and more particularly watu wa pwani hii. Hatuwezi kubali tuje tuweke mkataba ambao utakuja kudhulumu wakazi wa pwani hii yetu. Na nimuonye rafiki yangu, nasikia huku mnamuita Sultan. Sasa Sultan, wacha kukimbilia kwa sababu uko katika wizara ya mining, unakimbia kila pahali. Huku mlima hapa Kwale umekimbilia huko mkiwa na Ruto, umekimbia hapa Garsen beach plots umeuza, unakimbia hapo hapo Garsen msitu wa Lale, unaenda kuchukua 120,000 acres without the consent of the na itakuja kudhuru wakazi wa sehemu hii ya pwani. Ndio sababu tunasema William Ruto na serikali yako uwe tayari kung'atuka mamlakani baada ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kwa sababu wahenga wamesema siku za mwizi ni ngapi? Siku za mwizi ni ngapi? Siku za William Ruto zinaisha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kwa sababu amepora nchi zaidi kushinda rais mwingine yeyote yule. Na haiwezi kuwa watoto hawaendi shule, watoto hawana pesa ya kulipia watoto shule haiko, matibabu imeharibika kule, na ili hali bajeti ya State House inaongezeka mara tatu, na wakati huo watoto wa wazazi wanyonge ndo wako shuleni. Lazima tuhakikishe ndio haya mambo yote yaweze kufanyika na kutimizwa.
Ni lazima tuwe na serikali mpya, na ndio sababu tunasema William Ruto must, na tunasema William Ruto is a one term president. Harambee! Harambee! Sasa sisi, kwa sababu mnajua yale mambo William Ruto amefanya ni mengi sana, including kupitisha sheria ambayo inamwezesha saa hizi na inaitwa Government Owned Enterprises Act, inamwezesha kuchukua mashirika ya serikali yote ikiwemo hii KPA iko hapa, Kenya Railways na zingine zote, anauza vile anataka because imekuwa privatized. Tayari tumeona ameuza Kenya Pipeline. Ndio hivyo hata hii KPA lazima nyinyi na sisi tushikane pamoja tuhakikishe kwamba this heritage you have here in Mombasa is not taken away into private hands the way William Ruto is planning. Harambee! Ndo tusiongee zaidi, nikubalishe nimwalike mzee rafiki yetu ambaye amekuwa katika uongozini wa walimu miaka mingi na sasa ndiyo kiongozi party leader wa chama cha KANU Asili, Mheshimiwa Mudzo Nzili.
Sawa kabisa, sawa sawa. Hai hai, harambee! Mimi nitazungumzia mambo mawili tu. Kwanza, nataka niondoe dukuduku ambayo viongozi wa Pwani wanaitumia kuhusu huu muungano wetu. Wanasema opposition inachochewa na makosano ya Rais Ruto na Gachagua. Huo ni uongo, si uongo? Hebu tukubalianeni. Huo ni uongo, si uongo? Maneno mumeyasikia, maneno ya watoto kuuawa mmesikia, kila kitu mmesikia. Kwa hivyo viongozi hawa wana maono ama hawana maono? La mwisho, vijana wote ambao wako hapa, wengine walitoka kule, walitoka wakaja Mombasa kutafuta ajira. Ruto kwa sababu alikuwa anataka afungie nje vijana wa Pwani, akaleta ndugu yake ambaye ni binamu yake mwenye jina sambamba na lake, ili waandike Wakalenjin waondoe nafasi ya vijana wa Pwani na Mombasa. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Tunasema moja kati ya masharti ambayo serikali hii itakayoingia ni lazima ifanye ni kwamba managing director wa KPA ni lazima atoke Pwani. Tunakubaliana hapo? Na akishatoka Pwani ni lazima atende haki kwa Wakenya wote, lakini pia aangazie sana maslahi ya ukosefu wa ajira wa vijana wa Pwani. Tunakubaliana hiyo? Harambee! Kwa sababu Mombasa ndio kiini ndio ya hapa, na tunataka gavana ambaye atakuwa anaweza kushirikiana na vijana. Vijana huyo anaitwa, na nyinyi Mijikenda muache kutumiwa kama watu wa kufanya fujo, na wanasiasa wachache
Kwa sababu nyinyi mko hapa kwa masilahi yenu, sio kuwa mko hapa ili mtumike vibaya kama gunzi. Harambee!
Haya, asante sana. Sasa wacha nishike usukani tena, si namna hiyo? Si mnajua mimi ni mchezaji wa mpira. Tena mimi nacheza namba 7. Nilikuwa nachenga na chenga na chenga. Alafu kuna kijana mwingine tulikuwa tunakaa naye bunge. Ananipigia cross. Anaitwa Cleophas. Anaitwa nani? Haya, karibu.
Asante sana. 1 2. Mombasa oye! 1 2. Mombasa oye! Mombasa oye! Nataka kuchukulia pale Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na party leader yangu waliachia. Mimi nataka kuunga Wakenya mkono kuuliza maswali ambaye party leaders wetu wameuliza. Wameuliza swali juu ya kifo ya Raila. Tungependa hao viongozi ambao walikuwa marafiki wa Raila wakiongozwa na Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga, watuambie wakati walisikia Raila amekufa kule India, mbona hawakupanda ndege wakaenda wakachukua mwili wa Raila Odinga? Wakati mwili wa Raila ulikuwa kule India, Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga walishikana na William Ruto wakauza chama cha ODM. Na wakati walikuwa nauza hiyo chama, tungependa kuuliza William Ruto, kwa nini ulichukua kifo cha Raila wakati watu wanaomboleza, wewe ukakuja ukaweka sahihi viwanda zetu bila idhini ya parliament? William Ruto aliweka sahihi akajipatia nguvu ya kuuza viwanda vyetu Kenya nzima bila idhini ya parliament. We want accountability. Jambo la pili, we must call out William Ruto. Tungependa kuuliza William Ruto, kwa nini viongozi wa Kenya wale ambao wako katika nyadhifa za juu wakikufa wanazikwa within 72 hours? Tunauliza, why did you bury Raila within 72 hours? William Ruto, tunakuuliza wewe, kwa nini wakati mkubwa wa majeshi alikufa General Ogolla ulimzika within 72 hours? William Ruto, tunakuuliza wewe, wakati Johana Ng'eno, kiongozi shupavu yule ambaye alikuwa anaenda kuwa kingpin wa kule Kipsigis, alikufa ukamzika within 72 hours. We want answers, kwa sababu tumekuwa na mambo ya serikali ya Kenya inaua viongozi wetu, inawaua, inawazika within 72 hours. Tunataka tukuambia William Ruto, serikali hii ya United Alternative Government, tukichukua usukani, zile vitu zote umeiba utaregesha, lakini zile maisha ambayo ulisimamia zikakufa wakati wa usukani wako, you must be answerable. Sisi tumeambiwa tuko na vijana 323 youth Gen Zs ambaye William Ruto aliwaua wakati wa maandamano wa Gen Z. William Ruto amesema ati anatenga milioni 3 kulipa zile familia ambazo waliua wale vijana.
Sisi tunaambia William Ruto, milioni 3 haiwezi linganishwa na maisha ya kijana mdogo. Sisi tunasema, nasikia next week unaita zile familia ambazo zilipoteza wapendwa wao. Ukiita hizo familia State House, tunaenda kuchukua namba yako ya M-Pesa. Sisi Wakenya wote tutumie William Ruto shilingi moja moja, ifike pia milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake, tuone kama yeye akikufa inatosha milioni 3. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Akipeana milioni 3, tunampatia milioni 3, atupatie Charlene Ruto, si ndio? Akipeana milioni 4, tunamchangia milioni 4, atupatie George Ruto. Akipeana milioni 5, tunamchangia milioni 5, atupatie June Ruto. Ama nyinyi hamwezi changa milioni 5? Wangapi wamesema watatumia William Ruto pesa yake? Jambo la pili, mimi nataka kuambia, tumechagua mwizi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu jamaa ameiba mali yote ya Kenya. Ukiangalia viwanda zote za sukari amejiuzia. Changamwe Oil Refinery amejiuzia. Kenya Bomas of Kenya amejiuzia. Sasa hivi tunavyoongea, eCitizen, ile platform ya eCitizen, ati sisi tukilipa pesa tunalipa kampuni ya William Ruto. Ati ile kampuni ambayo inaendesha SHA ni ya William Ruto. Sasa hivi William Ruto ameibia Kenya nzima, sasa ameanza kujiibia yeye mwenyewe. Mumeona gazeti ya leo ati anaibia UDA, ati wafanyakazi wa UDA wakitoa pesa ya housing levy, William Ruto anachukua anaweka kwa mfuko yake. Ati wafanyakazi wa UDA hawalipi housing levy. Tungependa kusema William Ruto must, William Ruto must. Na mimi nafurahia Moha. Huyu Moha ni mwanaume wa kutosha. Huyu mwanaume ama si mwanaume? Ati Joho, Omar Hassan na huyu gavana wenyu ati wanashikana watatu wamng'atue huyu Moha. Watatoboa kweli? Watatoboa kweli? Unajua Moha ndio majeshi yetu ya kupigana na William Ruto. Unajua huyu Riggy G amesukuma huyu William Ruto kwa ukuta. Riggy G ameshika William Ruto masikio, amevuruta kando. Huyu Kalonzo Musyoka ameshika William Ruto mikono, amevuruta kando. Huyu Methu ameshika Ruto miguu mbili, amepanua kando. Na huyu Moha ameshika William Ruto makende. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Nataka nikisema William Ruto unasema finya.
Haya, haya.
William Ruto! William Ruto! Asante sana.
Asante sana, asante sana. Sasa siniite mtoto wa Mau Mau. Niite mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau. Harambee! Haya, Methu, Methu.
Mombasa oye! Mombasa harambee! Sema wanda mkubwa, Mombasa harambee! Yeah, Senator wa Nyandarua. Na mimi ndiyo chombo kimeumbwa ya kufanya William Ruto akose usingizi. Wiki mbili imeisha, nimekutana na William Ruto. Alikuwa amekuja mazishi pale Ol Kalou. Nikaona ndio huyu William Ruto. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwangalia William Ruto. Nikaona ndio huyu William Ruto. Nikamwangalia William Ruto nikamwambia nakuheshimu lakini Mombasa tunamheshimu lakini aende asiende? Mwizi aende asiende? Wacha nione watu wa Mombasa wanasema aende, aende, aende. Na mimi nataka niseme maneno kidogo sana. Niseme jambo moja. Leo nimeona William Ruto ako pale Mount Kenya, mahali inaitwa Murang'a, ati anaringaringa anasema Hakuna mtu anaweza kushika yeye mkono akimpeleka Mount Kenya. Anasema hakuna mtu alimpeleka Mount Kenya. Wewe William Ruto, wewe ni mtu ya kusahau haraka sana. Juzi wakati ulikuwa umevunjwa na Uhuru Kenyatta, ulikuwa unakuja Mount Kenya ukilia, ukimwaga machozi na makamasi pamoja, ukitafuta mwanaume ya kusimama na wewe. Mwanaume alisimama na wewe ni huyu Rigathi Gachagua. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumeambia Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Waja niona watu wanasema tubomoe, tubomoe. Kazi ya kujenga ni siku mingi. Kazi ya kubomoa ni siku ngapi? Kazi ya kubomoa ni siku ngapi? Sasa tumeambia Rigathi Gachagua, vile alitusaidia kujenga, lazima tusaidie kubomoa nyumba hii ya mtu anaitwa William Ruto. Jambo ya pili na ya mwisho, wewe William Ruto, tunataka tujue vijana wa Kenya wamekukosea wapi? Ukikaakaa unasema wapigwa risasi ya mguu. Ukikaakaa unakataa kulipa walimu wetu ambao wamesahihisha mtihani ya watoto wetu, wamekaa mwaka mzima bila kulipa pesa yao. Tunataka tukwambie wewe William Ruto, na nimesema nikiwa pale Mombasa, tulikuwa zamani tukifikiria baada ya hata mmoja tukupige risasi ya kura tukupeleke Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Hii mtu si ya kwenda Sugoi. Haki ya Mungu, hii si mtu ya kwenda Sugoi. Hii si mtu ya kwenda Sugoi. Sisi tumefikiria baada ya kupeleka hii mtu Sugoi, tupeleke yeye Kamiti. Asanteni sana.
Haya, asante, asante Meru, asante sana.
Thank you very much Mombasa.
Mbunge huyu anaitwa Mwashako. Moja ukiwa hapo, chukua microphone. Jina tu salimia.
Tononoka hoye! Mimi naitwa Danson Mwashako, mjumbe wa Wundanyi na neema ya Mungu, gavana wa Taita Taveta mwaka ujao.
Asante, asante.
Harambee!
Asante. Haya, kuna mbunge hapo. Watetu huyo.
Tononoka hoye! Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa Tetu pale Mlima Kenya. Leo tumekuja kuwasalimia watu wa Mombasa na kuwakumbusha ni one. Asanteni sana.
Asante. Niko na senator hapo.
Watu wa Mombasa, hamjambo? Hamjambo tena. Harambee! Natoka Kajiado Masaini. Naitwa Seki, seneta wa Kajiado. Mimi ninajua kitu moja. William Ruto alibahatika kupata president 2022. Lakini this time round atakuwa pia president wa kwanza kuachishwa kazi na raia. Ama namna gani?
Haya.
Harambee!
Asante sana.
Thank you very much.
Niko na wakili. Huyu ndio wakili ametetea majenzi sana kule kotini.
Haya, wacha twende one time, one time, one time, harambee! Aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni mkora sio mkora?
Asante. Asante.
Wacha dakika moja Moha.
Asante.
Umesikia Kasongo alikuwa pale kwenye mlima. Nani alipeleka Kasongo kwa mlima? Ni Riggy G sio Riggy G? Wakati aliletwa na Riggy G kwa mlima alikuwa analipa? Hakuwa analipa pesa hata yoyote. Alikuja tukamsikiza bure. Lakini sasa kwa sababu alifanya watu wa mlima madharau, akagonga akatukuza Rigathi Gachagua. Sasa hakuna mtu wa mlima anaweza kusikiza yeye bila kulipa. Ya mwisho, mimi nimekuja kuambia hapa, huyu Kalonzo Musyoka alitembea sana na Raila Amolo Odinga, na tumekuja kuambia kwamba nyinyi watu hapa Pwani, nyinyi sio yatima tena, kwa sababu chama cha Wiper kimeingia hapa kikachukua nafasi ya ODM, na huyu mtu anaitwa Kalonzo Musyoka atakuwa baba yenu wa kuwafariji. Ametosha hajatosha? Yuko sawa, yuko sawa.
Haya, asante. Asante wakili.
Asante.
Haya, niko na mheshimiwa mwingine hapo, dakika moja moja.
Harambee! Mi naitwa Masega Kuya, nilikuwa mbunge wa Kasarani na ni mimi mheshimiwa mtarajiwa. Mimi nasema hivi, watu wa Mombasa, tunapoendelea kuambiwa tukule pesa, tuchunge pesa zingine ziko na masaitani, si ndio?
Haya.
Mi naomba tushikane, tuhakikishe na kiongozi yako hapo wa State House, si ndio?
Asante.
Harambee!
Asante Munyaka, Munyaka.
Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Munyaka kutoka Machakos. Jambo moja tu nataka kuuliza William Samoei Ruto. Hii timu inaongozwa na Kalonzo na Riggy G na Matiang'i itamshinda na 75%. Tunataka Ruto atangaze, akishindwa atakubali kushindwa. Asante sana.
Haya, nipatia madam hapo mheshimiwa. Hakuna namba ya simu wewe, wacheni mchezo. Haya.
Harambee! WPF! Wiper! Mimi ndio Jessica Mbalu, mbunge wa kule Kibwezi East, Makueni. Tumekuja hapa ya kwanza kuwasalimia na tuwaambie tunawapenda.
Asante, asante.
Ya pili tuonyeshe ile serikali inakuja.
Asante.
Ya tatu tuseme ile serikali iko iende ama isiende?
Asante.
Iende ama isiende?
Kiema Kilonzo mheshimiwa.
Haya, Mombasa mpo? Mombasa mpo? Jina langu ni Balozi Mheshimiwa Kiema Kilonzo kutoka Kitui East. Hebu nionyeshe nikisema harambee, nione one time harambee. Harambee. Watu wa UDA tunawaambia chuma chao kiko wapi? Chuma chao kiko wapi? Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, wakili mwingine mchapakazi hapo Dan Maanzo. Mheshimiwa huyo.
Harambee! Harambee! Siku imebaki chache, tafadhali chukua kura, maanake hiyo ndiyo silaha ambayo tutatumia kufukuza Kasongo 2027. Ya pili, Kasongo ametuma watu ambao wananunua vitambulisho. Tafadhali usiuze kitambulisho yako. Harambee!
Asante, asante, asante. Haya, tuko na ndugu yangu hapa ambaye tumefanya naye kazi kule KTN. Alikuwa mkubwa wangu. Sasa sisi wote ni wakubwa hapo bunge. Karibu Mheshimiwa Senator Enoch Wambua.
Mombasa eh!
Haya, akiangalie teleka.
Hello, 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 hello. Mombasa eh! Mombasa! Majenzi mko chonjo? Muko gangari? Muko tayari? Munasema Jicho Pevu anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Sasa mimi yangu ni mawili tu. Mwanzo kuwashukuru vijana ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kwa mkutano wa leo. Nimeona watu wengine cowards pale nje wanajaribu ati kuzuia sisi tusiingie hapa Tononoka. Waambie Tononoka sio mama yao, si ndio? Hapa nyumbani lazima tukuje na tuongee na watu nataka kuongea. Watu wetu wa Mombasa, niseme jambo la muhimu. Mumeona viongozi wote mbele yetu hapa hivi. Mumeona Kalonzo Musyoka, mumeona Riggy G, mumeona Wamalwa. Hawa ndio wanakuja kuunda serikali ambayo inakuja.
Haya, Senator. Asante.
Tufikishe hapa na tuseme asanteni. God bless you so much.
Asante sana Senator. Haya, niko na waheshimiwa kutoka sehemu mbalimbali. Honorable Sam Kago, onesha kwa mkono ishara. Asante sana Sam Kago. Honorable Mpesa, onesha mkono mahali popote huko. Asante sana. Honorable Kagori, mkono, asante sana. Honorable Musango, Musango, asante sana. Honorable Ruiru, asante sana, na Honorable Gichofe. Gichofe, asante sana. Sasa hii Mombasa tuko na timu mpya, si ndio? Tuko na vijana ambao wanataka kuchukua hizi nafasi ili tukomboe hii Mombasa pamoja. Tuanze na tuko na senator hapa Abdisalam, dakika moja salimia. Aya, dakika moja, dakika moja.
Watu wa Mombasa hamujambo. Watu wa Mombasa hamujambo. Ndugu zangu, nimepewa dakika moja na naitaka kuitumia kwa njia ya sawa.
Abdisalam, jina haraka haraka, tuko wengi.
Kwa majina ninaitwa Abdulsalam Kasim, Ninasimama na Wiper, lakini ninataka niwaambie namna hii na ujumbe iende kwa viongozi wote ambao wamekuja hapa. Mombasa tumeonewa ya kutosha, tumedanganywa ya kutosha. Sasa tunaleta mabadiliko.
Haya, Mgenyi.
Hatutaki viongozi wa kutupa maneno tupu tupu.
Asante, asante Abdul.
Tunataka viongozi wa kuweza kusaidia vijana wetu, wa kuweza kusaidia kina mama.
Asante. Asante. Tuko wengi bro. Watu ni wetu.
Wacha nimalize tafadhali. Hii ni nafasi yetu ya kuongea na wananchi wetu, na tusikatazwe kuongea na wananchi wetu. Viongozi wengi wanakuja kutudanganya kila siku, si ndio? Tunawachwa na shida kila siku. Sasa ni lazima tutambue Mombasa imechagua seneta mara tatu, na kwa mara tatu hakuna hata polisi moja imetengenezwa.
Haya, haya. Asante, asante, asante. Asante.
Ninawaomba safari hii tusidanganywe na makabila, tusiambiwe ya kwamba ni makabila yatatupeleka kutoa mashida zetu.
Asante, asante. Asante.
Hapa makabila ni mengi na wote wanataka kutumikiwa.
Asante. Asante, asante. Asante.
Asanteni sana.
Nataka kuzungumza. So dakika moja, Senator Mgeni.
Vijana hoye! Mimi naitwa Charles Mgenyi na Moha anahitaji vijana kwa timu yake. Vijana Mgenyi, Senator Mombasa.
Haya, Chalo, Chalo, Chalo.
Asanteni sana, inawezekana.
Huyo huyo Chalo. Chalo kimbia bwana.
Harambee! Harambee, one time. Haya, asante. Mimi naitwa Emmanuel Wanyoike Ndibu Mgogo Wehu kutoka kule Lamu County, nasimama senator na one time, na nakaribisha watu wote na mpokee salamu za watu wa Lamu, salimika.
Asante. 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 Haya, patia Chalo.
Asante.
Asante. Sanjeev.
Wakombozi hoye! Mimi ni Munyoke Chalo, nasimamia kiti ya ubunge kule Changamwe, na tukiwa pamoja tutakomboa Mombasa. Asanteni sana.
Haya, Sanjeev, asante sana Chalo.
Thank you. Mombasa hoye! Nyali hoye! Jina naitwa Sanjeev Agarwal, MP Nyali aspirant.
Asante. Haya.
Vijana, vijana, naitwa Mtalii, Mheshimiwa, naomba kiti cha ubunge wa Nyali. Asanteni sana.
Haya, next.
Mungu awabariki.
Bethwel.
Watu wa Mombasa oye! Mimi naitwa Bethwel Washington na niye kiti cha ubunge pale Nyali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
Mombasa oye! Harambee! Kwa majina naitwa Ali Hamis Mafuta, mgombea kiti cha ubunge. Asanteni sana.
Asante, asante. Next, kuja pita upande.
Jomvu constituency.
Asante, mpatie mwenzako.
Watu wa Mombasa.
Pita huku wewe.
Kwa majina naitwa Timothy Turunga, nasimama kule Lamu West na DCP. Harambee!
Asante.
Harambee!
Haya, Domoko.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Domoko. Massive hoye! Massive hoye! Nataka kusema neno moja tu. Tumeambia PLC inauzwa. Mtakubali bandari iuzwe? Ngapi wamekataa tukomboe bandari na Mohamed na Mohamed Ali.
Haya. Haya, Domoko.
Massive high. Massive hoye!
Asante. Haya.
Harambee!
Domoko.
Harambee! Kwa majina Ali Kawela na nasimama MCA 2027.
Haya, asante. Huyo Yohana Mbatizaji.
Harambee! Harambee! Kwa majina yangu kamili naitwa Yohana Adriano aka Yohana Mbatizaji. Mimi nasimama MCA pale Kadzandani Ward. Nataka niwaambie Mohamed Ali nimemleta Kadzandani, amenyorosha Kadzandani, ameweka kabro, ameweka mataa, ameweka kila kitu.
Haya.
Kwa hivyo mkimchagua Mohamed Ali kama gavana wa Mombasa, atafanya Mombasa itakuwa kama Dubai.
Asante. Asante. Asante.
Kwa hayo mengi na machache, bariki.
Haya. Haya.
Halo? Halo? Umekubali Ruto kwenda nyumbani? Mumekaribisha Gachagua? Yalituma tukajua yale mengi. Jamani,
Tumesema tumuombee misiku mingi, na mimi nimesema Mheshimiwa Ruto na heshima, lakini wapi?
Haya. Haya, twende huo mwingine. Asante mama. Asante.
Mnatupatia kura, tupatie kura.
Wewe hata hujasema jina wewe.
Tuende nyumbani, tuende nyumbani.
Sema jina, sema jina.
Asante.
Haya, wewe huja hata sema jina yako. Haya mama, haraka haraka jina.
Harambee! Kwa majina naitwa Hadija Musa. Mimi ndio nasimama kiti cha Women Rep Mombasa. Nawaomba kura zenu, eh?
Haya, asante.
Sawa, na cha gavana wangu na rais wangu Kalonzo Musyoka.
Asante. Asante. Haya, haya.
Sawa? We love you all.
Haya, shika microphone wewe. Sasa wewe unatoka kwa line.
Harambee! Naitwa Monica Maragua from Mpeketoni, Lamu, nawania nafasi ya MCA Bahati. Karibu Mheshimiwa Rigathi Gachagua Mpeketoni, Lamu. Asanteni sana.
Harambee!
Haya, asante.
Kwa majina ni Evans Momanyi. Mimi nilikuwa pia wa marehemu Mwaima, mbunge wa Likoni. Sisi tumebaki mayatima, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Haya. Haya, asante. Momanyi, asante.
Likoni uikomboe.
Momanyi, asante.
Mheshimiwa Gachagua, tutakuja wa Munyoro. Asante.
Momanyi, asante. Haya, pita hapa, pita hapa wewe Momanyi.
Term, one term, one term. Harambee! Konde Saburi, mbunge wa Jomvu na Wiper. Hebu nione Wiper.
Haya.
Wiper!
Asante.
Wiper!
Asante.
Tononoka hoye! Tononoka hoye! Mimi naitwa J Mohamed, natoka Tana River.
Asante.
Nataka kusema hivi. Juzi nimeona hawa majamaa sita wamekutana hapo.
Tutaongea.
Wanataka kupikia. Kwa majina naitwa J Mohamed kutoka Tana River. Kiti ya MCA Garsen Central.
Tosha, tosha, kila mtu dakika moja. Haya.
Harambee! Kwa majina naitwa kutoka pale Tana River, nasimama kiti cha MCA.
Asante. Hebu
Harambee! Kwa majina naitwa Fahad Said, jina maarufu Dingo, napigania MCA Tononoka tiketi ya chama cha Wiper. Asanteni. Wiper! Wiper!
Next, next.
Kwa majina naitwa Morajan, aspirant wa Woman Rep DCP kutoka Nairobi. Nawapenda.
Asante. Thank you.
Wiper! Wiper! Kwa majina naitwa Faith Mwende Boniface, nasimama kiti ya MCA Kipevu Ward. Sasa tuna hali na Kenya na Stephen Kalonzo Musyoka.
Thank you, thank you.
Tuko pamoja.
Asante.
Kwa majina naitwa Isaac Malila, MP mtarajiwa Chang.
Harambee. Kwa majina MCA kule Mtongwe Ward.
Harambee! Kwa Ibra Kiboko yao anasimama MCA Majengo Mwembe Tayari. Wiper!
Harambee! Harambee! Tunakomboa Wajunda.
Harambee! Naitwa Petronila kutoka Kitui.